Swala la 10% tunaendelea kulimalizia. Tulikaa na waziri mkuu tukalizungumza, tunaangalia the best model ambayo itafanyika isilete shida. Watu wapate 10% lakini makusanyo yasilete shida na isizushe shida nyingine. Lakini najua kwamba mpaka mwaka 22, 23, 24 mwaka wa fedha kuna pesa nyingi ilishaidhinishwa tayari na tayari iko kwenye mfuko kule, lakini tunasubiri the best model. Na makusanyo yanaendelea, na washukuru sana, na endeleeni kukusanya. Na kawashughulikieni nani hao wasiorejesha wadaiwa sugu. Lakini sasa wadaiwa sugu mtafika pahali mshindwe kabisa kuzidai, kwa sababu wadaiwa sugu ni wenzenu mnaofanya kazi nao, ni madiwani ndio wanaozichukua hizi fedha, ni wenye vitu halmashauri ndio wanaozichukua hizi fedha. Kuna vikundi feki vinaundwa, vinapewa majina, vinatengenezewa mradi, vinaletwa, wanakaa, wanaamua, pesa zinatolewa, kikundi hakipo. Sasa nani anakwenda kuzilipa? Kikundi hakipo. Ni ukosefu wa uadilifu. Sasa mimi siamini kwamba halmashauri toka hili linapikwa mpaka linapitishwa hakuna hata mmoja anayejua kwamba hii sio kweli, hii ni uongo, hii ni ya kupika. Ni kwamba kule kote watu wanashirikiana kufanya hivyo. Kama madiwani wa upande huu wamefanya, na sisi wa upande huu tutafanya, na wa upande huu tutafanya, pesa zinalipwa, hazirudi, mnaangalia tu. Ile ni fedha ya serikali. Tunapotaka kutoa sadaka tutasema jamani, mwezi fulani tutatoa sadaka. Lakini ile ni fedha ya serikali, imekusudiwa kupelekwa kwa wananchi, kufanyiwa maendeleo, halafu wananchi wapate ajira, wajiendeleze. Sio kuliwa tu hovyo na madiwani, hapana. Kwa hiyo kama hichi kiapo mnachokula hapa mnakisimamia, nendeni kasimamieni hayo. Na mnapoapa hapo, mimi huwa nawatizama sura zenu. Najua huyu anaapa kweli moyoni, huyu anasoma tu yale maandishi pale. Na kweli wengi wenu mnayasoma tu yale maandishi, lakini hamuwapi kwenye mioyo yenu. Swala jingine lililopo sasa hivi, sukari. Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja, nendeni kasimamieni bei. Lakini wale watukutu shughulikaneni nao. Shughulikaneni nao. Kama mnakula nao kuanzia sasa acheni. Kama ndio wanaokugaieni vifedha huko vya kufanya nini, kuanzia sasa acheni. Shughulikieni wananchi. Sukari ipatikane, mambo yaende. Vinginevyo kama kuna mkoa sukari haipatikani wakati sukari ipo nchini, bei ni kubwa, basi tutakutana kwenye assessment za mwezi zile, tutaona huko. Masuala mengine ya kuzingatia, mahusiano mema. Lakini la kwanza niseme, la kwanza ni kujitambua. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, jitambueni. Jitambueni. Jitambue nafasi yako, jitambue kwamba you are human being. You are a human being. Una utashi wako mwenyewe binafsi. Lakini kama binadamu umetumwa na serikali yako, umepewa jukumu hili hapa, kaa, fanya hapa. Sasa jitambueni. Jitambueni kwamba mimi ni mkuu wa mkoa, ni mwakilishi wa rais hapa kwenye eneo hili. Siku ya kilomita zangu hizi mimi ndio rais wao hapa. Na kama rais wa eneo tuna miko yetu ya uongozi. Nadhani CS tukae tukumbushane. Tuna miko yetu ya uongozi. Lakini mbali ya miko ya uongozi kuna ile heshima ya kawaida tu ya binadamu ya kubehave kule uliko wewe kama kiongozi. Kabla ile miko ya kuambia kiongozi usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Lakini wewe mwenyewe ukishakujitambua, mimi ni kiongozi, nimekaa hapa, nimepewa dhamana hii, mwendo wangu uwe hivi. Jitambueni. Tunapata taarifa za ajabu ajabu, za ajabu ajabu. Nyingine mnajihatarishia maisha tu mnayoyafanya huko, mnajitayarishia maisha mwenyewe. Mungu awalinde. Sasa kwanza jitambueni mlivyo, dhamana zenu na kazi zenu, jitambueni. Lakini la pili, mahusiano mema sehemu ya kazi. Mimi nashangaa, utasikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya haziendi, mkuu wa mkoa na rasi haziendi, huyu na huyu haziendi, sijui nani huyo mkuu wa wilaya na nani yake haziendi. Kama wanadamu, kila mtu alizaliwa kwao, alikuzwa makuzi ya kwao, lakini wote tumepita shule jamani, si kweli? Na tukafunzwa heshima za kitaifa, si kweli? Na tunajua yanatakiwa nini kwenye taifa letu, si kweli? Wote sisi tumepita haya. Sasa kama yale ya nyumbani hayaendani na ya mwenzio utakayemkuta, kwa sababu mmezaliwa tofauti, mila na desturi zenu tofauti, basi yale ya kitaifa tuliokuzwa nayo, fanyeni kazi yale. Mnagombana kipi? Na ukienda deep, miugomvi yote fedha, vitu vingine mali. Ukienda deep huko fedha, mali, mamlaka. Utasikia huo mkuu wa mkoa ananiingilia mamlaka yangu, manake kafanya hivi, hanitaki mie mbunge, ana mtu wake kaweka, manake nini nini. Wabunge wakija na hayo, naambia hapana. Kama unafanya kazi vizuri jimboni kwako, hakuna wa kukuondoa. La kama hufanyi vizuri unataka kubebwa, hilo halipo. Lakini ni kweli kuna some cases wewe una mamlaka yako kama mkuu wa mkoa, unaenda kumpangia mwenzio mbunge mwingine wa nini? Hivi ukakushinda kumwita mwambie ndugu yangu wewe mbona hatuendi vizuri? Hebu kaa kitako hapa. Mbunge kazi yako 1 2 3 4 5, na mimi mkuu wa mkoa zangu ni hizi. Kwa nini tunagongana? Fanya zako nifanye zangu. Eneo lako liko kwenye mamlaka yangu, lazima nikusimamie kule. Sasa kuna ambao hawataki kusimamiwa, lakini kuna wale ambao kweli wanajiingiza kwenye mambo mengine ambayo hayamuhusu. Kweli ni eneo lako, lakini sio kupanga hivyo. Hayo ni mambo ya chama. Sasa ndio tutajua nani asimame, nani asisimame, nani hivi. Kwa hiyo hayo. Nyingine upatikanaji tu wa haki za watu kama nilivyosema pale mapema, na upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo yenu. Nilikuwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu mzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wasema hii shule siko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii, wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyinyi ndio mnaokwenda kuwapisha kwa wilaya. Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapi wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana.
Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo. Kuna miradi mingi sana inashuka huko, mingine inatekelezwa vizuri, mingine iko iko tu, lakini mnatazamana tu. Wengine wana fedha kwenye akaunti zimeshakaa mwaka, miradi hakuna, haijajengwa. Ukiuliza nini, madiwani wanavutana. Nini hawajaelewana ukajengwa wapi mradi? Nini mbunge kakataa usijengwe kule, anataka ujengwe huku, fedha ziko kwenye akaunti. Mnarudisha nyuma maendeleo ya watu. Mnawarudisha nyuma watu. Watu wana shida, wanataka shule, wanataka vituo vya afya, wanataka maji, umeme uende, fedha ziko kwenye akaunti. Mwengine kituo cha afya kimejengwa kamili, katika mgao wa vifaa tiba kapelekewa x-ray na yeye kapata. Badala ya kuchangamka dedi, kasema tumepata x-ray, ngoja nihangaike, haina pa kukaa, fedha zipo hapa kwenye halmashauri, nijenge jengo la kuweka x-ray. Anasubiri serikali kuu. Ukiuliza jengo kiasi gani? Milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo x-ray inafungiwa, haitoi huduma kwa watu, wanasubiri serikali kuu ilete pesa ya kujenga x-ray. Huu sio uongozi ndugu zangu, kabisa kabisa kabisa. Serikali imeshafanya vya kufanya, imekuletea. Mimi nilidhani utasema asante Mungu, nimepata mashine kwa ajili ya watu wangu. Mnachakarika, mnajenga hapo, mashine inawekwa, inatoa huduma, lakini havifanywi, serikali haijaleta fedha. Hifadhi ya mazingira, nirudie tena, janga kubwa duniani sasa hivi na hata hapa kwetu. Nadhani hali mnaiona inavyokwenda kwamba mazingira yameshatuzidi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Nashukuru sana Watanzania kwamba ile kampeni ya kupanda mti sasa imepamba moto. Watu wanapanda miti, TBC wanahamasisha, wanasema kisha kupanda mti wako piga picha tuletee. Watu wanapanda, wanapiga picha, wanaleta. Huo mmoja mmoja kila mwezi, kila inasaidia. Lakini kuna yale tuliyokubaliana serikalini. Na tunaposema panda miti, labda maeneo mengine mtasema hatuna maeneo, sawa? Lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo. Na tunaposema panda miti, sio lazima ile miti ya karatasi, sijui miasho, sijui midude gani. Hata mikorosho ni miti. Simamia eneo lako wapande mikorosho mingi zaidi. Simamia wapande miparachichi mingi zaidi. Simamia wapande nini mingi zaidi. Yote hiyo ikikuwa inakuja kuchangia kwenye mazingira. Inakuja kuchangia. Sio lazima ile miti ya kizungu iloletwa ile no point juu ndo watu wote wapande hiyo. Hapana. Panda miti inayoota kwenye eneo lako, itakayokuletea faida kwenye eneo lako. Kama kuna ardhi ya watu binafsi, mafenesi yanaleta faida, waambie pandeni mifenesi. Ni miti. Kama wanaweza kupanda midoriani na mishokishoki, wapande. Ni miti, italeta faida huko mbele. Sasa mnapojipanga kupanda tu miti ile ya nani, Profesa De Santos, hapana. Inawezekana maeneo mengine msiwe na ardhi ya kupanda miti ile, lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo yao, wapande wao. Mikorosho imezeeka, wakati wapande mipya. Ndio kupanda miti. Sasa sisi tukiambiwa punda sauti yake buu, basi ukiulizwa tu sauti ya punda buu, haibadiliki. Au punda hawana koo tofauti? Wana koo tofauti, inabadilika. Sasa mmeambiwa pandeni miti na tulianza na miti ya De Santos, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Hatuna sisi maeneo ya kupanda miti. Simamieni upandaji wa miti. Aha, afu wazalishe. Mtaka upo? Hongera sana. Hongera kwa kampeni. Kampeni imekwenda vizuri na nadhani unaendelea kuisimamia. Na nadhani baada ya miezi 6 mwaka tutaona matunda yake. Sasa nimemsema Mtaka, najua na wengine mnafanya, lakini kasimamieni kwa nguvu, kwa sababu lishe ndio kila kitu, ndio nguvu kazi. Tukiwa na watu goigoi, nguvu kazi ya Tanzania inakwenda kuwa goigoi. Tukiwa na watu wameshiba vizuri, tutakuwa na nguvu kazi nzuri. Lakini hata viongozi, sisi ndio tuna fedha utivu.
Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha, la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Kwa hiyo tujidhatitini kwenye lishe pia.